Ya sita ni kupitia damu ya Yesu ya uponyaji.
Is through the blood of Jesus, of healing.
Damu ya Yesu. Sikiliza, nimesema kuna meza ya Bwana na damu ya Yesu.
The blood of Jesus. I said there is the Holy Communion and the blood of Jesus.
Meza ya Bwana na damu ya Yesu, vitu viwili tofauti hivyo.
The Holy Communion and the blood of Jesus are two different things.
Amen.
Amen.
Meza ya Bwana kuna vitu viwili vinapatikana katika uponyaji: mkate ambao ni mwili wa Bwana na maji ya zabibu ambayo ni damu ya nani?
The Holy Communion, there are two things that are found in healing. The bread, that is the body of Christ, and grape water, that is the blood of the Lord, or wine.
Ya Bwana au divai. Kwa hiyo kuna mwili na damu, ni meza ya Bwana.
So there is the body and the blood, that is the Holy Communion.
Wakati damu inapotumika peke yake pasipo mwili wa Bwana, hiyo inatumika kama silaha.
While the blood is being used alone without the body of Christ, that is used as a weapon.
Kama nini? Kama silaha.
It is used as a weapon.
Inaitwa damu ya maangamizi, damu ya kunyunyizwa.
It is called the blood of the sprinkling blood.
Amen.
Amen.
Damu ya maangamizi au damu ya kunyunyizwa.
The blood of destruction, or the blood of the sprinkled blood.
Kwa hiyo meza ya Bwana ina mwili na damu, lakini tunapotumia damu peke yake, hiyo ni kama silaha ya kumwangamiza adui.
So the Holy Communion, it has the body and the blood. But when we use the blood alone, it is like a weapon that destroys the enemy.
Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 22 hadi 24 inatajwa hapo damu ya kunyunyizwa.
The book of Hebrews, chapter 12, and verse 22 to 24. It is listed as the sprinkled blood.
Ukisikia ya kunyunyizwa, maana yake hiyo ni silaha.
When you hear the sprinkled one, it means it's a weapon.
Tunaweza kunyunyiza katika biashara zetu, tunaweza kunyunyiza katika nyumba zetu, tunaweza kunyunyiza katika magari yetu, tunaweza kunyunyiza katika mashamba yetu, tunaweza kunyunyiza kwa watoto wetu, tunaweza tukanywa wenyewe peke yake, pasi na mwili, pasipo kushiriki au kula ule mwili.
We can sprinkle it in our businesses. We can sprinkle it in our houses. We can sprinkle upon our cars. We can sprinkle upon our plots. We can sprinkle upon our children. We may drink alone without the body, without taking part in the body.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Waebrania sura ya 12 mstari wa 22 hadi mstari wa 24, neno la Mungu linasema, Waebrania 12:22 hadi 24, anasema
Hebrews chapter 12, verse 22 to 24. The word of God reads, Hebrews chapter 12, verse 22 to 24.
bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Sasa zingatia mstari wa 24. Anasema na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abel. Hebu sema na mimi, na Yesu mjumbe wa agano jipya.
And Jesus, the mediator of the new covenant,
Rudia tena. Na damu ya kunyunyizwa.
and the blood of sprinkling
Sema kwa sauti hapo. Inenayo mema kuliko ile ya Abel.
that speaks better than that of Abel.
Ndiyo, anasema na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa, silaha. Damu ya kunyunyizwa. Alafu anasema hiyo damu inenayo mema, haineni mabaya.
The sprinkled blood. It speaks good. The blood speaks good.
Iletayo mema, iletayo baraka, inayokutamkia mazuri, sio mabaya.
It brings good. It brings blessings. It declares good upon you, not evil.
Amen.
Amen.
Mashetani, majini, wachawi wanaweza wakanyunyiza damu na kuinenea mabaya kwa mtu.
The demons and unclean spirits, they may sprinkle blood and declare evil upon it, upon someone.
Nguvu za giza wanaweza kuchukua damu ya mtu kama kafara, alafu wakaendelea kuchawia watu kutumia damu ile, wakaendelea kuloga watu kutumia damu ile, wakafunga maisha ya watu, wakafunga uzao, wakafunga uzazi, wakafunga biashara, wakafunga afya.
The power of darkness may take someone's blood as a sacrifice, and they continue to bewitch people by using that blood. They continue to bewitch people through that blood, and they bind people's life. They bind the offspring. They bind the offspring. They bind business. They bind health.
Watu wakawa na maisha mabaya kabisa kwa sababu ya zile damu ambazo wametoa kama kafara.
And people have evil, bad lives because of the blood that has been given as sacrifice, people's blood, animals' blood, maybe a cow, goat, or the bird's blood as chickens.
Wenda ni damu za watu, wenda ni damu za wanyama, labda mbuzi, kondoo, ng'ombe na kadhalika, au damu za ndege kama vile kuku au njiwa. Wakazitumia zile kuloga watu, wakachinja, wakachukua damu, wakaloga watu, na watu wakapitia mabaya.
It may be used to bewitch people, and it slaughters them, and they slaughter it and bewitch people. And people go through evil.
Ile damu ikawanenea nuksi wale watu, na watu wakatembea katika nuksi au wakatembea katika nuksi.
That blood speaks misfortune upon those people, and people move in misfortune. They move in misfortune, and that blood is spoken of evil things.
Ile damu ikanenwa mambo yasiyofaa: usiolewe, usioe, usizae, usiwe na amani, usiwe na afya njema. Lakini maandiko yanasema na Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema.
But the scriptures say, Jesus Christ, the mediator of the new covenant, and the sprinkling blood that speaks good.
Kama kuna damu inanena mabaya kwenye maisha yako leo, kwa damu ya Yesu itakunenea mema.
If there is blood that spoke bad upon your life, today the blood of Jesus, it speaks good upon you.
Damu ya Yesu itakunenea mema.
The blood of Jesus speaks good upon you.
Damu ya Yesu itakuletea baraka.
The blood of Jesus will bring blessing to you.
Damu ya Yesu itakuletea mafanikio.
The blood of Jesus will bring prosperity.
Na Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya Abel.
And Jesus Christ, the mediator of the new covenant, and the blood of sprinkling that speaks better than the one of Abel.
Nikawaambia jana, kwa nini waseme na ile damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abel?
Why should they say the blood of Jesus that speaks good than the blood of Abel?
Nikasema Abel ni yupi huyu? Nikasema Abel ni mtoto yule wa pili wa Adamu na Hawa.
It is because he's the second child of Adam and Eve.
Mtoto wa kwanza wa Adamu na Hawa ni Kain. Mtoto wa kwanza ni Kain na wa pili ni Abel.
The first one is Cain, and the second one is Abel.
Na unafahamu namna ambavyo Kain alikwenda kumuua ndugu yake Abel uwandani kwa sababu wa wivu wa maendeleo.
You know how Cain killed his brother because of jealous of progress, because they went before God to give an offering, but the offering of Cain was denied.
Maana walikwenda mbele za Bwana kutoa sadaka kwa pamoja, lakini sadaka ya Kaini ilikataliwa kwa sababu ilikuwa ni sadaka dhaifu.
It was a weak offering.
Kaini alipeleka sadaka dhaifu.
Cain brought a weak offering.
Kumbuka Kaini alikuwa ni mkulima wa ardhi, alikuwa ni mtu wa mazao, na Abel alikuwa ni mchungaji, mchunga kondoo.
Remember, Cain was a farmer of crops, and Abel was a livestock keeper.
Na dunia nzima walikuwa watu wanne tu, alikuwa ni Adamu na Hawa, na Kaini wa kwanza, Abel wa pili.
And in the whole world, the four of them, it was Adam and Eve, and Cain the first one, Abel the second one.
Sasa wamefundishwa watoto mtindo wa kutokea mbele za Bwana.
Now they were taught how to appear before the Lord, that
Tunatokea kwa kuimba, tunatokea na sadaka zilizo bora. Lakini Kaini akachukua sehemu ya mazao yake aliyoyapata mashambani akapeleka mbele za Mungu zikiwa dhaifu, sadaka dhaifu.
we go with good offering. But Cain took part of his crops that were in the field, and he took them before God as they were weak. The weak offering.
Alafu akatokea Abel, mtoto wa pili wa Adamu na Hawa, akachukua sadaka nzuri, sadaka nono, akapeleka mbele za Bwana.
And Abel appeared, and he took the good offering. He took the fattened offering and brought it before the Lord.
Alafu maandiko yanasema Bwana akamkubali Abel, akamkubali Abel.
The word says, the Lord accepted Abel. The Lord accepted Abel, and Cain was rejected with his offering.
Alafu Kaini akamkataa yeye na sadaka yake, akamtakabali Abel. Kaini hakumtakabali na sadaka yake.
Abel was accepted.
Na maandiko yanasema Kaini akaghadhibika moyoni mwake na uso wake kwa kunjamana.
And the word says,
Ulipokunjamana, Mungu akamuuliza Kaini, akamwambia, mbona uso wako umekunjamana? Je, ukitenda vema, ukitoa sadaka nzuri, hutapata kibali machoni pangu?
if you give good offering, won't you get accepted before my eyes?
Akamwambia, angalia, usipofanya hivyo dhambi inakuotea mlangoni. Alafu akaondoka mbele za Bwana. Walipotoka mbele za Bwana, maandiko yanasema Kaini akawaza mauaji dhidi ya ndugu yake, kwa sababu aliyebarikiwa baraka zake huwa hazijifichi, huwa ni dhahiri.
The one who is blessed, the blessings do not hide.
Aliyebarikiwa utamuona tu, mara akapita hapa na gari, mara amebadilisha nguo hii, mara simu yake inafanana hivi, mara sijui anajenga hapa, mara mashamba yake yako hivi anafanikiwa, mara nyumba zake ndio hizi. Yani hauwezi kujificha, hauwezi hata ukisema uchukue nafasi ya chini, lakini utaonekana tu kwamba wewe maisha yako si ya kawaida. Sema amen, sema amen. Kwa hiyo Kaini akamwona ndugu yake anafanikiwa kile itwapo leo.
So Cain saw his brother prospering each day, and he followed him and said, my brother, let's go to the field.
Siku hiyo akamfuata akamwambia, ndugu yangu, twende uwandani, maana yake porini, tukawinde, tukaangalie kitoweo.
It means to the bush, that we go and look for something to give the livestock.
Akamwambia twende. Walipoenda kule porini, maandiko yanasema Kaini akamuinukia ndugu yake Abel, akamnyonga, akamua, akamfukia kwenye mchanga.
The scriptures say when they went to the bush, Cain rose against Abel and hanged him and buried him in the soil.
Alafu anarudi nyumbani na Mungu anaangalia duniani, anaona watu wako watatu.
And he went back home, and God looks in the world and sees three people.
Anatazama, anamuona Hawa yule pale, anamuona Adamu yule pale, lakini anamuona pia na Kaini yule pale.
He looks and sees Eve there. He sees Adam there. But he sees Cain there.
Abel yuko wapi wanne?
Where is Abel, the fourth one?
Akamuuliza haraka sana Kaini, Kaini, yuko wapi ndugu yako Abel?
And he asked quickly Cain, Cain, where is your brother Abel?
Akasema mimi sijui, kwani mimi ni mlinzi wake?
And he said, I don't know. Am I his keeper?
Mimi ndio ninayemlinda, sijui mahali alipo.
Am I the one who keeps him? I don't know where he is.
Mungu akamwambia, umefanya nini?
And God said, what did you do?
Kwa maana damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi, damu inalia.
For the blood of your brother cries upon me from the land.
Akamwambia, umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofunua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako.
And he said, you are cursed in the land that has opened its mouth to receive the blood of your brother.
Kuanzia leo utakapoilima hiyo ardhi haitakupatia mazao.
From today, when you plow the land, it won't give you crops.
Akamlaani.
And he cursed him.
Damu ile ililia, ile damu ya Abel ililia mbele za Mungu.
And the blood cried, the blood of Abel, it cried before God.
Sasa hapa Mwebrania ndio anasema na Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ya Abel.
Now to the Hebrew it says, and Jesus Christ, the mediator of the new covenant, and the sprinkling blood that speaks good more than the one of Abel.
Sijui kama umenielewa. Sijui kama umenielewa. Mwambie mwenzako umemuelewa prophet. Ah? Mwangalie usiambie umemuelewa prophet.
Ask your fellow, have you understood the prophet?
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Hapa nikusaidie kidogo hapa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4.
Let me help you a bit. The book of Genesis chapter 4.
Mwanzo sura ya 4. Sababu tuko darasani.
Genesis chapter 4.
Mwanzo sura ya 4.
Genesis chapter 4.
Tuanzie mstari kabisa wa kwanza.
From verse 1
Alafu twende mpaka mstari wa 15.
to verse 15.
Uone hiyo damu kwa nini kule Mwebrania alihitaja damu ya Abel.
Then we'll see why the blood was listed by the Hebrew.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 15.
Genesis chapter 4, verse 1 to 15.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akazaa ndugu yake Habil. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona, sadaka nzuri, na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye, akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako. Angalia hapo. Umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Bwana tusaidie sana. Sasa hii damu hii ya Abel ambayo ilimwagwa na kaka yake Kaini, ndio Mwebrania anajaribu kuioanisha na damu ya Yesu.
Now this blood of Abel that was spilled by the brother Cain.
Twende sasa kwenye Waebrania ile sura ya 12 mstari ule wa 22, 24 hasa pale. Waebrania sura ya 12. Waebrania pale 12 mstari wa 24 ndio anasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya nani? Ya Habili. Wangapi wamenielewa sasa? Kwa hiyo damu ya Habili ililia, iliita mbele za Mungu.
So the blood of Abel cried. It called before God.
Damu ya Habili ililia, ikapiga kelele,
The blood of Abel cried, and it screamed,
sina hatia, nipo kwenye mchanga, niko huku mimi.
I have no country. I'm in soil. I am here.
Lakini damu ambayo ilikuwa ni safi
But the blood that was clean
ya mtu mmoja ambaye Mungu hakuwa amemtengeneza afanyike ukombozi kwa ajili ya wengine.
of a certain person that God had not made him to be salvation to others.
Kwa hiyo Mwebrania anasema damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abel.
So the Hebrew says, the blood of Jesus, it speaks good more than the blood of Abel.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu Inanena mema, inanena mema, nanena mema, inanena mema, mema, damu inane, yaleta baraka, yaleta baraka, yaleta baraka, baraka, damu yale. Na Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa. Sasa ile damu ya Yesu unapoichukua ukaitumia au ukanyunyiza katika kazi ya mikono yako, lazima mema yatakuja, baraka zitakuja.
Now the blood of Jesus, when you take it and use it, or you sprinkle it on the work of your hands, the good must come. Blessings must come.
Ndugu zangu, vifaa vya kiroho kwa Yesu havijaisha, havija.
Brethren, the spiritual items to Jesus have not ended. They have not ended.
Utajiuliza, vipi maji ya bavuni mwa Yesu?
You ask yourself, how is the water side of Jesus?
Vipi maji ya mvua ya upako?
How is the anointed rainfall?
Hapo katika maandiko yote hayo, vipi leso za upako?
In all scriptures, how about the anointed fabric?
Vifaa vya kiroho havijaisha. Kazi kwako wewe, kazi kwako, uwe hai, uwe hai.
The spiritual items have not ended. The work is upon you. The work is upon Be alive. Be alive.
Tutamshinda adui kwa damu ya kunyunyiza.
Will overcome the enemy by the sprinkled blood.
Meza ya Bwana ni jambo moja, lakini damu kama silaha ni jambo jingine.
The Holy Communion is one thing, but the blood as a weapon is another thing.
Tunapotumia damu ya Bwana pasipo chakula cha Bwana, pasipo mwili wa Bwana, tunatumia damu kama silaha.
When you use the blood of Jesus without the body of Christ, we use the blood as a weapon.
Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka utumwani Misri, wamekaa katika mateso zaidi ya miaka 430, takriban miaka 430, ili waokolewe.
The children of Israel, when they're coming out of slavery in Egypt, they stayed in affliction for more than 430 years. More than 430 years, so that they were saved.
Pigo la mwisho ambalo Mungu aliwapiga maadui zao wa Misri,
The last plague that God attacked their enemies from Egypt,
alimtuma malaika mwangamizi kupita katika nyumba ya wana wa Israeli usiku wa manane, na alimwambia yule malaika kwamba utakapopita katika nyumba ukiikuta damu, hiyo nyumba ni ya wanangu, ruka hiyo nyumba, nenda kwenye nyumba nyingine.
he sent the angel of destruction to pass upon the house of the children of Israel in the midnight. And he told the angel that when you pass in the house, when you find the blood, that house is my child.
Nyumba ile ambayo haitakuwa na damu, angamiza, piga, ua mzaliwa wa kwanza.
Skip that house and go to another house. The house that has no blood, destroy it. And murder the firstborn.
Alafu Mungu akaongea na Musa, akamwambia waambie wana wa Israeli wote
And God spoke to Moses. He said, tell all the children of Israel by their relatives, they should slaughter a lamb each house.
kwa jamaa zao, kwa ndugu zao, wachinje mwanakondoo kila nyumba, alafu wachukue mti wa hisopo, alafu wachovye huo mti kwenye bakuli la damu ya mwanakondoo yule.
And they should take the tree of hyssop and dip that tree in the bowl of blood.
Wakichovya, alafu wamwage ile damu kwenye vizingiti vya nyumba, na damu nyingine waimwage kwenye mimo ya nyumba, kwenye nguzo.
When they dip it there, they pour the blood on the doorposts. And other blood, it should be poured on the door side.
Maana usiku wa manane malaika mwangamizi atapita katika nyumba hizo.
For in the midnight, the angel of destruction will pass upon those houses.
Nyumba ile ambayo haitakuwa na alama ya damu,
The house that won't have the mark of the blood, the firstborn, from the livestock to men, they will die.
mzaliwa wa kwanza kuanzia mfugo mpaka mwanadamu atakufa, ataangamizwa.
They will be destroyed.
Uwe hai.
Be alive.
Na wakafanya vile, wakachinja mwanakondoo, wakachukua mti wa hisopo kama Mungu alivyosema, kwa maelekezo sahihi ya Nabii Musa, wakachovya katika bakuli ile damu, ule mti wa hisopo, alafu wakamwaga kwenye mimo, ingine wakapaka kwenye nguzo,
And they did so. They slaughtered a lamb. And they took the tree as God said, by right instructions of Prophet Moses. And they dipped it in the bowl. And they poured it on the doorpost and on the pillars of the houses of the door sides, and they put the blood.
yani kwenye kama hivi kizingiti, pap, wakaweka damu kwenye nguzo, pap, damu. Alafu malaika akapita usiku.
And the angel passed the night.
Alipopita usiku, nyumba ambayo alikuta kuna damu, alivuka pa, alipass over, alipass over, alipasaka,
When he passed the night, the house that he found with blood, he crossed over it. He passed over it. He passed over it.
alipasaka.
He passed over it.
Alipovuka, alipopass over, akaenda nyumba ya adui, anakuta hakuna damu.
When he crossed, when he passed over, he went to the house of the enemy and found there was no blood.
Kwa ananyonga, wewe ndio adui wa mtu wa Mungu, nyui usiku, nyui usiku, nyui, kuanzia mfugo mpaka mwanadamu.
He said, you are the enemy of the person of God. And he strangled them. From the livestock to men.
Sema amen.
Say amen.
Kwa damu ya Yesu leo ukapokea ulinzi.
By the blood of Jesus today, you receive security.
Kwa damu ya Yesu leo ukapate usalama.
By the blood of Jesus today, you get safety.
Kwa damu ya Yesu leo iwe alama, malaika wa Mungu wakujue, malaika wa Bwana wakutambue, wakutambue wewe na biashara zako, wakutambue wewe na nyumba yako, wakutambue wewe na wanao.
By the blood of Jesus today, that mark, the angel of the Lord know you. The angel of the Lord know you. They should recognize with your business. They should recognize with the houses. They should recognize with your children.
Hebu nikusaidie, angalia kitabu cha Kutoka sura ya 12. Kutoka sura ya 12 mstari wa 21 hadi mstari wa 24.
Exodus chapter 12, verse 21 to verse 24.
Kutoka sura ya 12.
Exodus chapter 12.
Kutoka sura ya 12 mstari wa 21 hadi mstari wa 24.
Exodus chapter 12, verse 21 to 24.
Neno la Mungu linasema, Kutoka sura ya 12 21 hadi mstari wa 24.
The word of God reads, Exodus chapter 12, verse 21 to 24.
Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopu, mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini, na kukipaka kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango, kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Kwa kuwa Bwana, zingatia sana anayofuata, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu, angalia hapo, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Mtalitunza jambo hili kwako, kwenu na kwa wanao milele.
You shall observe this thing as an ordinance for you and your sons forever.
Walitumia damu ya mwanakondoo kumshinda adui kipindi kile, lakini sasa tunatumia damu ya Yesu Kristo.
They used the blood of the Lamb to overcome the enemy in that time. But now we're using the blood of Jesus Christ.
Sema amen.
Say amen.
Amesema milele, kwani milele ina mwisho?
He said forever. Forever, does forever have an end?
Kuna maandiko yametumika kwa wakati husika yameisha, lakini ogopa maandiko yakizungumza habari ya milele.
There are scriptures used in a consent time and finished. But fear, when the scriptures speak of eternity,
Mtatumia milele.
you use eternity.
Mwanakondoo yule waliokuwa wameambiwa wamchinje alikuwa ni mfano wa Yesu Kristo.
The lamb that they were told to slaughter was an example of Jesus Christ.
Amen. Ndio maana nikawaambia Yohana, namwona Yesu anakuja, Yohana akasema pale katika mto Yordani, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
That's why I told you, John saw Jesus coming, and he said there the river Jordan, behold, the Lamb of God that takes the sins of the world.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hivi mwanakondoo wa Mungu ni Yesu Kristo.
So right now, the lamb of the Lord is Jesus Christ.
Iko damu ya Yesu ambayo tunaitumia kwa mfano wa maji ya zabibu.
There is the blood of Jesus that we use as example of grape water.
Uko mwili wa Yesu unaokuja kwa mfano wa mkate.
There is example of the body of Jesus that comes as bread.
Lakini katika ulimwengu wa roho Mungu anasema ni agano langu la milele, unapolifanya lazima nitimize, kwa sababu nimeahidi kukutetea, kukupigania dhidi ya adui zako.
In the spiritual realm, it says, it's my eternal covenant that I do. I must fulfill it because I promised to defend and fight for you against your enemies.
Sasa ni wewe kuwa katika roho na kuingia rohoni na kutambua unafanya nini.
It's for you to be in the spirit and be spiritual and recognize what you're doing.
Ukiwa ni mkate tu, ni maji tu, imekula kwako.
If it is just blood and water, it's eaten upon you.
Ndio maana nimesema mwanzoni kwamba wako wanaofanya, wanaojua wanafanya nini, wanaona matokeo mazuri, wanaona matokeo chanya.
That's why I say that those who are doing it and they know what they're doing, they have great impact.
Na wako wanaofanya alafu hawajui wanafanya nini, wanaona kama ni taratibu tu za kidini za kidhehebu basi.
They have positive impact. And there are those who are doing it and they don't know what they're doing. They see that like religious normal ways, and they take part but they don't get anything.
Kwa hiyo wanashiriki lakini hawapati chochote. Ni kwa sababu hawawezi kuingia labda katika ulimwengu wa roho, hawawezi labda kupambanua kile wanachoshiriki hasa ni nini na kina matokeo gani kwenye maisha yao ambayo ni matokeo positive.
It's because they cannot get in the spiritual realm. They cannot discern what they are taking part in, what it is, and what outcome it has in their life. That is the positive impact.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive.
Uhitaji kuhangaika, uhitaji kupata shida.
You don't need to struggle. You don't need to be troubled.
Ni swala la wewe kuelewa kwamba hii imekuja kwa ajili ya nini.
It's a matter of you understanding that this, what is it come for?
Nipo kwenye vifungo vya dhambi, nini naweza kunivunjia dhambi hii?
I'm in bondage of sin. This may break the sin.
Damu ya Bwana ipo.
The blood of the Lord is there.
Sikiliza mwanangu, ukifanya dhambi sio mwisho wa maisha, hujafa bado.
Listen, my child, when you sin, it's not the end of life. You're not dead yet.
Usikubali adui akuhukumu, mimi ndio basi tena, maisha yangu ndio basi tena, yani mimi ndio wakufa.
Don't accept the enemy to condemn you. That is the end.
No, wewe ni mwanadamu uko duniani.
I am to die. No.
Amen.
You are man and in the world.
Unaweza kukosea, lakini iko damu ya Bwana inayoweza kutakasa dhambi zako.
You may be wrong, but there is the blood of the Lord that may cleanse your sins.
Ndio maana makanisa yote ya Mungu lazima yanakuwa na muda wa toba.
That's why all churches of God, they have time for repentance.
Kuna mengine yanakuwa na siku za kitubio kabisa.
There are others, they have days for repentance.
Kiongozi anawahi ibada hiyo, alafu watu wanapanga foleni wanakwenda kuungama dhambi zao.
The leader comes earlier and people go and confess their sins.
Bado mnaishi.
You're still living.
Amen. Ukifika WRM kila siku inua mikono yako useme, "Ee Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi."
When you arrive in WRM, always say, lift up your hands. Say, Lord Jesus, I'm coming to you.
Naomba niseme kanisa la watu ambao watubu limekufa.
I'm a sinner. A church of people who don't repent is dead.
Kanisa la watu ambao hawaungami makosa yao limekufa.
A church of people who don't confess their wrongness, they're dead.
Lazima tuwe na muda wa kumwambia Mungu, sisi ni wanadamu, tunaomba utusamee, tunaomba uturehemu.
We must have time to tell God, we are men, forgive us and have mercy on us.
Unapoungama dhambi na kutubu, unamnyang'anya mamlaka shetani ya kukuonea kila itwapo leo.
When you repent your sins and confess, you grab the authority from the devil from oppressing you each day.
Ndio wanasema kwa lugha nyepesi, unapokuwa umemkosea Mungu, dawa sio kumkimbia Mungu, bali kumkimbilia Mungu.
I always say in a simple language, when you are wrong against God, the cure is not to run away from God, but to run towards God.
Ukikosea usimkimbie Mungu, bali mkimbilie Mungu.
When you are wrong, do not run away from God, but run towards God.
Maana hakuja kwa ajili ya watakatifu, amekuja kwa ajili ya wenye dhambi.
For he didn't come for the righteous ones.
Na maandiko yanasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, ile Yohana 3:16, 3:16.
He came for the sinners. And the word says, for God so loved the world, John 3 verse 16.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that who believes in him shall not perish but have eternal life.
Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye.
God did not send the Son in the world to condemn the world, but the world to be saved through him.
Kwa hiyo Yesu hakuja kutuhukumu, amekuja kutuokoa.
So Jesus didn't come to condemn us, he came to save us.
Amen. Na usikubali kukaa katika hatia zako na hukumu zako bila sababu.
Don't agree to settle in your blame.
Usikubali kujirushia mawe wakati Yesu hajakurushia mawe.
Do not accept to throw stones upon yourself while having thrown stones on you.
Umejaa hukumu ndani, unajirushia mawe, unajihukumu, unajimaliza mwenyewe, unajichinja mwenyewe wakati Yesu hajafanya hivyo.
You're filled with judgment within, and you finish up yourself. You slaughter yourself. While Jesus didn't do so.
Mwambie mwenzako acha kujihukumu.
Tell your fellow to stop condemning yourself.
Mwambie tena. Mwambie tena. Unajiuliza kwa nini inakuwaje?
You ask yourself, how has it been?
Mbona sielewi?
How come I don't understand the land, the soil?
Ardhi, udongo. Bwana anamwambia Kaini, anamwambia umelaaniwa wewe kutoka katika ardhi iliyofungua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako uliyemuua.
The Lord tells Cain, he says, you are cursed from the land that has opened its lips to receive the blood of his relative that you've murdered.
Inawezekana unafanya biashara mahali ambapo kuna maagano mengi ya damu,
It may be that you're doing business in a place whereby there are a lot of blood covenants.
kafara zimetolewa nyingi hapo.
A lot of sacrifices are given there.
Niliwaambia last time kwamba kuna mahali unaweza ukakaa, kumbe hilo eneo ni eneo ambalo lilikuwa ni viti vya enzi vya Ibilisi.
I told you last time, you might say,
Labda walikuwa watu wanazikiwa hapo, kulikuwa na makaburi hapo, lakini makaburi yamehamishwa hapo, uwanja ukauzwa, wewe umeenda kujenga hapo, au wewe ndio umeenda kuishi kwenye hizo nyumba wanasema za kupangisha.
and the place that you're settled in is the throne of the devil. Maybe there were graves there, and the graves were shifted. Or you're going to live in those houses, and you're saying they're for renting.
Unategemea nini ukifika sehemu kama hiyo? Unategemea nini?
What do you expect when you reach in places like that?
Kabla hujajenga nyumba au hujapanga mahali husika, ulizia historia yake ujue basi.
Before you rent a house, ask for the history that is concerned.
Hapa kulikuwa na nini?
What is there?
Walikuwa wanafanya nini wakazi wa hapa mara ya kwanza?
What were they doing?
Ili uweze kujua unaombea nini, unafungua nini, unabomoa nini, unaachilia baraka za namna gani, ili yumkini ukiingia wewe usishiriki yale mabaya yaliyokuwa mahali pale au yaliyopo mahali pale.
The ones that were living here. And you know what you're praying for, what you're delivering, what you're breaking, what type of blessings you're releasing. That when you get in there, you don't concern the evil that is there.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa katika hekima ya uponyaji na kufunguliwa kwa namna nyingi ambazo Yesu alikuwa ametumia, pia aliruhusu
Now, in the wisdom of healing and deliverance, in various ways that Jesus used, he allowed
kupakwa mafuta.
being applied oil or anointed with oil.
Kupakwa mafuta. Tumeona matumizi ya meza ya Bwana, damu na mwili wa Yesu.
We've seen the usage of the Holy Communion, the blood and the body of Jesus.
Tumeona matumizi ya damu peke yake kama silaha, lakini alitumia mafuta.
We've seen the usage of the blood as a weapon, but he used the oil.
Yesu aliruhusu mafuta
Jesus allowed the oil anointing as one of the ways of healing.
kama njia mojawapo ya uponyaji. Amen.
Amen.
Na anasema waziwazi kwenye kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 13.
And he says openly in the book of Mark chapter 6, verse 12 to 13.
Marko sura ya 6.
Mark chapter 6.
Marko sura ya 6 mstari wa 12 hadi mstari wa 13.
Mark chapter 6, verse 12 to 13.
Maandiko yanasema hivi. Marko 6, labda tuanzie mstari ule wa 7.
The Bible reads from verse 7.
Marko 6 kuanzia mstari wa 7 hadi wa 13.
Mark chapter 6, from verse 7 to 13.
Maandiko yanasema akawaita wale thenashara. Thenashara ni wale mitume wale 12 ambao walikuwa nao Yesu. Akawaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu chochote cha njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate, wala mkoba, wala pesa za bindoni, lakini wajifungie viatu. Akasema msivae kanzu mbili. Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale. 11. Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko, yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kwa ushuhuda kwao. Sasa mstari wa 12, jamaa wameondoka. Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu. 12, wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapooza. Sema wakatoa pepo wengi.
They cast out a lot of demons.
Kwa sauti tena.
Tena sema wakapaka mafuta watu wengi
And they anointed a lot of people
waliokuwa wagonjwa wakawapoza.
that was diseased and healed them.
Sema tena, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa wakawapoza.
They anointed a lot of people that were diseased and healed them.
Ya Kiingereza inasema waliokuwa wagonjwa wakawaponya. Hii inasema wakawapoza ya Kiswahili. Huyu ni Yesu.
This is Jesus.
Yesu anawatuma mitume ambao walikuwa anawapa agizo kuu la Injili, wale 12.
Jesus sent the apostles that he told them the great instructions of the gospel, the 12 ones.
Anawaagiza waende mahali ambako yeye mwenyewe alikusudia kwenda, lakini kwa sababu ya ratiba zimembana alishindwa kwenda.
I told them to go to a place that where he was purposed to go, but because the timetables were tight, he failed to go, and he sent them two by two.
Akawatuma wawili wawili, nyinyi nendeni Mwanagati, nyinyi nendeni Msongola, nyinyi nendeni Pugu, ninyi nendeni Kisarawe, ninyi nendeni sijui Masaki, ninyi nendeni, wawili wawili.
He said, go to Mwanagati, to Msongola, go to Pugu, go to Kisarawe, go to Masaki, two by two.
Wakati anawatuma anawaambia hivi, anawapa angalizo, mkienda mji wowote, katika nyumba yoyote, watakapowakaribisha wakawapokea kwa furaha, kwa amani, kaeni humo, kuleni humo, waombeeni hao na ondokeni kwa amani, amani yenu waachieni.
While he was sending them, he said this: when you go to any city, in any house, where they invite you, welcome you with joy and peace, settle in there, eat there, pray for them, and go in peace.
Lakini mkiingia katika nyumba yoyote wasipowakaribisha wala kuwasikiliza, anasema tokeni humo, kung'uteni mavumbi ya miguu yenu na iwe ushuhuda kwao.
But when you get into any house where they don't welcome you or listen to you, he says, come out of there, dust off your feet, and let it be a testimony to them.
Maana yake ni kama tunawaachia laana.
It's like we're living curse for them.
Unapokataa kumsikiliza prophet, mjumbe wa Mungu wa kweli, maana yake unakaribisha laana kwenye maisha yako wewe mwenyewe.
When you refuse to listen to the prophet, the messenger of God, the true messenger of God, it means you're inviting curse in your own life.
Haumkatai prophet, unakataa ujumbe wa mbingu, unakataa ujumbe wa Mungu kutoka juu mbinguni, na kwa sababu hiyo maisha yako yataharibika.
You don't reject the prophet, you're rejecting the message from heaven. You're rejecting the message of God from heaven above. Because of that, your life will be destroyed.
Haiwezi kuwa sawa sawa.
It cannot be saved.
Kwa sababu kumbuka, aliyekufanya uishi wewe ni Mungu.
The one who made you live is God.
Aliyekufanya uwepo duniani ni Mungu, aliyekupa uhai ni Mungu, na Mungu huyo ndo amekutumia prophet wake.
The one who made you to be in the world is God. And God is the one who sent his prophet for you.
Kwa hiyo unapomkataa prophet wake au nabii wake, maana umemkataa yeye.
So when you reject his prophet, it means you've rejected him.
Ndio maana Yesu akasema, awapokeaye ninyi anipokea mimi, anipokeaye mimi ampokea aliyenituma.
Jesus says, the one who receives you receives me. The one who receives me receives the one who sent me.
Kwa hiyo the moment you receive me, unaponipokea mimi, umempokea Mungu, umempokea Kristo.
The moment you receive me, you've received God. You've received Christ.
Amen. Kwa sababu mimi sisimami kwa nafsi yangu,
Because I don't stand in my own position.
sio mimi ninayefanya haya.
I'm not the one who does this.
Sasa maandiko yanasema baada ya Yesu kuwaagiza na kuwaambia mengi, anasema msichukue kanzu mbili mbili, wala msichukue pesa za kibindoni.
The scriptures say, after Jesus telling them a lot, he says, do not take two tunics. Do not take money from God will give you people to feed you there.
Mungu atawapa watu wa kuwalisha huko. Mtumishi wa Mungu anapokuwepo mahali, ni jukumu lako wewe kumlisha na kumtunza.
Where the servant of God is there, it is your responsibility to feed him and take care of him.
Wewe usipomlisha na kumtunza, wewe huwezi kubarikiwa, huwezi kupata baraka za fedha, wala huwezi kupata baraka za uhai wa maisha mengi.
If you don't feed him and take care of him, you can't be blessed. You can't get financial blessings or life.
Maisha marefu inategemea na wewe unavyokaa na mtumishi wa Bwana.
Long life depends on how you settle the servant of God.
Ukimkataa, Mungu ataandaa mioyo ya wengine watampokea.
When you reject him, God will prepare others' hearts that will prepare him, that will receive him.
Haimaanishi kumkataa kwako wewe ndio Mungu hawezi kumtumia sehemu nyingine au kwa wengine.
It doesn't mean that your rejection, that God cannot use him to others.
Hapana, atamtumia tu.
He will use him.
Na kuna watu ambao Mungu amemwandalia watampokea na watabarikiwa na wale watu.
And there are people that God is preparing for him that will receive him, and they will be blessed.
Yaani wewe ukizuia, kwa mfano, sitoi, si anakula tu, sitoi, si yeye tu, si yeye tu.
When you block, I'm not offering. It's just him.
Yaani hiyo haimpunguzii chochote yule mtumishi.
That it doesn't decrease anything to that minister.
Utashangaa anaendelea, anafanikiwa, anaendelea, anabarikiwa, kazi inaendelea.
He just moves on and prospers. He's been blessed and the work goes on.
Yaani kama ni laana ni kwako, kama ni aibu ni kwako wewe mwenyewe, na Mungu atakushangaa.
If it is cursed, it's upon you, and the test is upon you, and God will be amazed at you.
Umenielewa? Ndio maana Yesu alisema hivi, anasema nyinyi msiponitumikia mimi, Mungu atainua mawe kunitumikia, kuniimbia.
Have you understood? That's what Jesus said. If you don't serve me, God will raise stones to serve me, to sing for me.
Amen.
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 Sehemu nyingine maandiko Yesu akawa anasema kama nyinyi hamtaji kusifu, maandiko yanasema kwa vinywa vya watoto ukamilisha sifa kwa Mungu.
In other parts, the scriptures say, by the lips of the children, it completes the praise to God.
Kwa hiyo hata watoto wakisifu Mungu atapokea.
So even the children, when they praise, God will receive it.
Ashukuriwe Bwana. Sasa hivi wanangu hapa wanapopanda kuimba wanazima, kuna wakati wanazima na vyombo, wanataka tuimbe wote kanisani.
The Lord be praised as they sit here and sing. There's a time they shut down the utensils and they want us to sing in church.
Napenda sana. Wanazima vyombo, mic zote, alafu tunaimba wote kwa sauti zetu.
They shut off all the instruments and we sing by our voices.
Maana ile ndio Mungu anataka.
It is what God wants.
Hawa waimbaji wetu sio
The artists,
yani hawako hapa kukuentertain, hawako hapa kukufurahisha, kukuburudisha, hapana.
they're not here to entertain you. They're not here to entertain you.
Na wenyewe wako kumsifu Mungu, wanakuongoza tu wewe namna ya kusifu katika kweli, uweze kujua Mungu anasifiwa vipi.
They are here to praise the Lord. They lead you how to praise in truth, that you know how God is being praised.
Lakini wa kutoa sauti zaidi ni wewe mwenyewe kwa sauti yako.
But the one to give you the voice, it's you by your voice.
Wanapoimba ukatoa sauti ukapokea kwa nguvu, maana yake unafanya nyumba ya Mungu inajawa na utukufu wa Mungu na baraka za Mungu zinakuwa nyingi sana kwetu.
So when they sing and you take out your voice and you receive it powerfully, it means you're making the house of the Lord be filled with the glory of God. And there are plenty of blessings of the Lord to us.
Ninakuombea upokee moyo wa sifa.
I pray for you that you receive the heart of praise.
Pokea moyo wa sifa.
Receive the heart of praise.
Pokea moyo wa sifa.
Receive the heart of praise.
Lakini lazima ufahamu jambo hili, chochote ambacho kimefunikwa na damu ya Yesu kinapata usalama kamili.
You must know this, that anything that is covered by the blood of Jesus, it gets whole safety.
Kinapata usalama kamili.
It gets complete safety.
Kinalindwa kikamilifu.
It is guarded.
Kwa hiyo tamani kufunika mali zako kwa damu ya nani?
So desire to cover your properties by the blood of Jesus.
Ya Yesu. Damu ya Yesu inapomiminwa katika maisha yetu inanena mema juu ya maisha yetu.
The blood of Jesus, when it is poured upon our lives, it speaks good upon our lives.
Inapomiminwa katika makazi yetu, makazi yetu yanakuwa salama.
When it is poured upon our residence, our residents are safe.
Lakini njia ya nane, njia ya nane, ya saba tunasema kwa kupakwa mafuta.
The eighth way. The eighth way. The seventh one was seen by being anointed with oil.
Njia ya nane, njia ya nane, labda kabla njia ya nane tuangalie kitabu kile cha Yakobo sura ya 5.
The eighth A. The eighth way. Let us look at the book of James chapter 5.
Yakobo 5 hapo kwenye kupakwa mafuta, Yakobo 5 mstari wa 14 hadi wa 15.
Then being applied oil. James chapter 5,
Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 hadi wa 15.
verse 14 to 15.
Yakobo sura ya 5
James chapter 5,
14 hadi 15.
verse 14 to 15.
Anasema mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Sema nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
And they should pray for him and anoint him with oil in the name of the Lord.
Nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Mafuta. Kwa Yesu alitoa mafuta kwa wanafunzi, wakaenda wakapaka wengi, walipotoka wawili wawili, lakini bado mitume na wenyewe wanaendelea kupaka mafuta.
The oil. So Jesus gave the oil to the disciples, and they anointed a lot of them when they were two by two. But the apostles continued to anoint people with oil.
Kitu ambacho Yesu alikifanya, alikianzisha, mimi na wewe hatupaswi kukiacha.
What Jesus began, we are not supposed to leave it.
Mimi na wewe ni nani tukiache?
You and I, who are we to leave it?
Misingi yetu ya udhehebu ya udini isiharibu maagizo ya Mungu.
Our foundations of religion and denomination should not destroy the instructions of God.
Amen. Amen.
Amen.
Misingi yetu ya udhehebu na udini ya kibinadamu isiharibu neno la Mungu.
Our foundations of religion and denomination, it should not destroy the word of God.
Neno la Mungu libaki vile vile kama lilivyo.
The word of God should remain the same as it is.
Tutakuja kuhukumiwa kwa kuwa walimu wengi wa uongo.
We'll be condemned of being teachers of lies.
Tumekuwa na propaganda nyingi sana ndani ya makanisa. Haya mafuta, uganga, mafuta, uchawi, vikaenda vikarudi, vitu vya uongo uongo, wakati kila kitu kiko wazi kwenye Biblia.
We've had a lot of propagandas in the church. And you say all of them are false, everything is open in the Bible.
Mungu atusaidie sana. Bahati mbaya tunaoambiwa hatuna muda wa kusoma neno la Mungu.
In bad luck, what we're told, we don't have time to read the Word of God.
Tunasikia tu tunameza.
We hear it, but we swallow it up.
Yaani hatuna reference za kuangalia huyu anayeongea hivyo ni utashi wake, ni akili zake, ni ushawishi wake au ni maandiko?
We don't have reference to look. The one that is speaking like that, is it his own knowledge or convincing or the scriptures?
Mimi nakufunulia maandiko alafu amua wewe mwenyewe.
I reveal to you the scriptures and you decide on your own.
Bwana asifiwe sana. Katika Agano la Kale hata wafalme walipoenda kuwekewa mikono au kuchaguliwa kuwa wafalme ili watawale vizuri, walipakwa mafuta.
In the Old Testament, even the kings, when they were going to be laid hands on, that they will rule well, they were anointed.
Walipakwa. Napokuambia chukua mafuta ya mpenyo, paka mafuta, maana yake kuna wakati najua utafika mahali utahitaji upande cheo kazini.
When I tell you take the oil of breakthrough, it means that there's a time you reach a point and you need to be promoted at work.
Nakupa hii siri, umepata mafuta ya mpenyo ya WRM, yapake si chini ya siku 7 mpaka 21.
I'm giving you the secret. You've got the anointed breakthrough oil. Do not apply them from 7 days.
Usipake mengine. Namba 7 ni namba kamilifu ya Mungu.
Number 7 is the complete number of God.
Amen. Amen.
Amen.
Siku 21 ni majuma matatu ya Danieli. Akamwomba Bwana, Bwana akajibu.
21 days is the 3 days of Daniel.
Nikwambie kitu gani mpaka unielewe?
3 weeks of Daniel. What should I tell you until you understand?
Napenda ufanikiwe, ndio maana nakupa siri zote hizi.
I like you to prosper. That's why I give you all the secrets.
Kwa hiyo asubuhi umeamka paka, jioni paka, asubuhi paka, jioni paka.
So you wake up in the morning, apply it. In the evening, apply.
Asubuhi paka, jioni paka.
In the morning, in the evening, morning apply, evening apply.
Umeshika mafuta ya mpenyo
You're holding the oil of breakthrough.
ya mahali hapa ya pake, utakuja kuniambia.
Apply it and you come to tell me.
Kuna maeneo utaingia utatawala, wenzako wanafeli, wewe unatawala.
There are places that you get into rule, others will fail, but you will have dominion.
Wewe unaongoza, wewe unafanikiwa.
You will lead. You prosper.
Kama ujui, kama nilivyosema mwanzoni, kama ujui unatumiaje kifaa cha kiroho.
If you don't know how you're using the spiritual item, like others don't know how to use the blood and the body of Jesus.
Kwa mfano wengine hawajui wanatumiaje damu na mwili wa Yesu, ni shida. Vivyo hivyo kama hujui unatumiaje mafuta ya mpenyo ya WRM, ni shida.
If you don't know how to use the oil of breakthrough of WRM, it's a problem.
Angalia kitabu cha Waamuzi, uone huyu mfalme alivyokuwa anakwenda
Look at the book of Judges. You see how this king was moving.
Kutiwa mafuta
To be anointed.
ya kiuongozi. Waamuzi sura ya 9.
Judges chapter 9,
Tuanzie mstari wa kwanza afu tunaendelea.
from verse 1, and we continue.
Abimeleki mwana wa Yerubaali akaenda Shekemu kwa ndugu za mama yake, akaenda Shekemu kwa ndugu za mama yake. Akanena nao na wote waliokuwa wa nyumba ya baba yake, wa nyumba ya mama yake. Akasema, haya, neneni tafadhali masikioni mwa waume wote wa Shekemu, mkaulize, je, ni lipi lililo jema kwenu, kwamba hao wana wa Yerubaali wote ambao ni watu 70 watawale juu yenu? Wanamtafuta mfalme hapa. Watawale juu yenu, au kwamba mtu mmoja atawale juu yenu? Tena kumbukeni ya kwamba mimi ni mfupa na nyama yenu. Hao ndugu za mama yake wakanena habari zake masikioni mwa hao watu wote wa Shekemu maneno hayo yote, na mioyo yao ikaelekea kumwandama Abimeleki, yani ikaelekea kumpenda Abimeleki, kwa kuwa walisema, huyu ni ndugu yetu. Wakampa vipande vya fedha 70 vilivyotoka katika nyumba ya Baal-Berithi. Na kwa fedha hizo Abimeleki akaajiri watu wapuuzi, mabaradhuli, wafuatane naye. Kisha akaenda nyumbani kwa babaye huko Ofra, akawaua nduguze hawa wana wa Yerubaali watu 70, akawaua juu ya jiwe moja. Lakini Yotham mwana mdogo wa Yerubaali alisalia, kwa maana alijificha. Kisha hao watu wote wa Shekemu wakakusanyika pamoja na jamaa yote ya Milo, wakaenda na kumtawaza Abimeleki awe mfalme. Hebu sema, wakaenda na kumtawaza Abimeleki awe mfalme.
And went and made Abimelech to be king.
Wakaenda na kumtawaza Abimeleki awe mfalme. Karibu na huo mgandi ulio karibu na ngome iliyo katika Shekemu. Kisha walipomwambia huyo Yotham, yeye akaenda akasimama juu ya kilele cha kilima cha Gerizimu, akapaza sauti yake, akapiga kelele na kuambia, nisikieni mimi enyi watu wa Shekemu, ili kwamba Mungu naye apate kuwasikia ninyi. Sasa anaongea kama nabii, amepaza sauti, amepanda juu.
He speaks as a prophet and raises his voice
Sasa mstari wa 8 ndio anasema huyu aliyepanda juu kwenye kilima cha Gerizimu, siku moja miti ilitoka. Anaongea kwa mafumbo, miti maana yake watu. Siku moja miti ilitoka ili kuutia mmoja mafuta. Hebu sema, ili kuutia mmoja mafuta.
so as to anoint one with oil.
Siku moja miti ilitoka ili kuutia mmoja mafuta uwe mfalme juu yao. Ikauambia mti mizeituni, tawala wewe juu yetu. Lakini huo mzeituni ukaiambia, je, niache mafuta yangu ambayo kwangu mimi watu wamheshimu Mungu na wanadamu, ili niende nikayongeyonge juu ya miti? Kumbe mafuta huleta heshima kwa watu juu ya Mungu, na mafuta huleta heshima juu ya watu na watu.
Oil, it brings honor to people upon God. Then oil brings honor upon people and people.
Umenielewa? Kwa hiyo kama umepoteza heshima, unapopata mafuta kama ya mpenyo, manake mpenyo wa heshima unakuja mbele ya maisha yako.
So if you've lost the honor, when you get oil like this of breakthrough, it means the breakthrough of honor comes before your life.
Unaelewa sawa sawa?
Do you understand well?
Haya, tuendelee. Anasema lakini huo mzeituni, mafuta ya mizeituni haya, lakini huo mzeituni ukaiambia, je, niache mafuta yangu ambayo kwangu mimi watu wamuheshimu Mungu na wanadamu, ili niende nikayongeyonge juu ya miti? Kisha miti ikauambia mtini, ikauambia mtini. Unaofahamu mtini, tumekula matunda yake sana hapa, ni matamu sana matunda ya tini hapa.
Do you know the fig tree? We've ate of its fruits, they're very sweet.
Kisha miti ikauambia mtini, njoo wewe utawale juu yetu.
And then
Lakini huo mtini ukaiambia, je, niuache utamu wangu na matunda yangu mazuri, niende nikayongeyonge juu ya miti?
come and reign over us.
Kisha miti ikauambia mzabibu, mzabibu, njoo wewe utawale juu yetu. Huo mzabibu nao ukaiambia, je, niache divai yangu ambayo humfurahisha Mungu na wanadamu ili niende nikayongeyonge juu ya miti? Divai uwe hai.
Be alive.
Nikayongeyonge juu ya miti. Ndipo mstari wa 14, ndipo hiyo miti yote ikauambia mti wa miiba, njoo wewe utawale juu yetu. Huo mti wa miiba ukaiambia miti kwamba ninyi mwanitia mafuta, kwamba ninyi mwanitia mafuta niwe mfalme juu yenu kweli kweli, basi njoni mtumaini kivuli changu, na kwamba sivyo, na utoke moto katika miti ya miiba na kuiteketeza mierezi ya Lebanon. Sasa 14 ndio anasema, basi sasa, yule aliyekuwa anaongea yule kwenye kilima, basi sasa ikiwa mmetenda kwa uaminifu na uelekevu katika kumtawaza Abimeleki awe mfalme, na ikiwa mmemtendea mema Yerubaali na nyumba yake, na kumtendea kama alivyostahili mikono yake, bla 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 bla. Naomba uniangalie. Kwa hiyo unaona hapa walipokuwa wanakwenda kumtia au kumtawaza mfalme atawale juu yao, ili mfalme atawale vizuri, mafuta yalikuwepo.
So you see here, when they were going to apply the oil or anoint the king to rule over them. So as the king to rule well, the oil was there.
Nini? Mafuta yalikuwepo. Unataka kutawala kwenye eneo lako la biashara, la siasa, la huduma, la uongozi, usikimbie mafuta.
You want to reign in your place of business, of politics, of ministry, of leadership. Do not run away from the oil.
Ndio maana Yesu ametuma wale wana mitume 12 akawapa na mafuta.
That's why Jesus sent the 12 apostles and gave them oil.
Sio kama alichukulia, hapana.
It's not that just the word says they went and anointed many with oil.
Akawapa. Ndio maana maandiko yanasema wakaenda wakapaka mafuta wengi. Wakapaka mafuta wengi, wakawaponya wengi.
They anointed many with oil and they healed many.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Wakati wote mwanangu, na kufundisha neno la Bwana.
In all times, my child, I teach you the word of God.
Neno la Bwana likuongoze.
The word of God should lead you.
Neno la Bwana ulisimamie.
The word of God, you should stand upon.
Neno la Bwana liangalie kwa makini, maana liko kama dira ya maisha yako.
You should look at it carefully, for it is like a direction of your life.
Alichokisema Mungu usikidharau, kitendee kazi.
What God has said, do not despise it. Work on it.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Nasema tena uwe hai.
I'm saying be alive.
Lakini njia nyingine au hekima nyingine ya kuponya ni kuponya kupitia leso, vazi au kitambaa.
Another way of healing is healing through the handkerchief and the garment or a handkerchief.
Leso, vazi au kitambaa.
The handkerchief, the garment.
Unaweza kuiponya biashara yako namna hiyo.
You may heal your business like that.
Unaweza kuponya afya yako namna hiyo.
You may heal your health like that.
Achana meza ya Bwana leo. Leo kuna damu ya Yesu na mwili wa Yesu tunakwenda kushiriki, ni uponyaji.
Let go of the table of the Lord today. There is the blood of Jesus and the body of Jesus that are going to consent.
Lakini kuna vazi na kupanulia mawazo.
But there is the garment broadening your thoughts.
Sema amen. Unaweza ukachukua leso ya upako WRM, alafu ukaenda ukafuta ofisini kwako, ukaiponya ofisi.
You may take the anointed handkerchief in WRM and you go and wipe in your office.
Ukafuta kwenye shelf za biashara zako, unafuta tu, unafuta.
You go and wipe in the shelf of your businesses.
Ukachukua bidhaa zako kwenye supermarket, ukawa unazifuta bidhaa zako, unazikunguta vumbi, unakunguta vumbi.
And you take your products in the supermarket and you dust them off.
Kumbe unapokunguta vumbi ni roho chafu zinaondoka, alafu upako wa Bwana unakaa kukufanikisha.
When you dust them off, the unclean spirits are going away. And the anointing of the Lord settles to make you prosper.
Una ng'ombe, una kuku, wakati mwingine unaenda unayashika yale mayai na kitambaa kile.
You have cows, you have chickens at times. You go and hold those eggs.
Unashika wale ng'ombe na kitambaa kile.
And you hold those cows with those handkerchiefs.
Unashika, yani unakamata, unafanya kitu kinaitwa impartation of the spirit.
And you do something that is called impartation of the spirit.
Unaambukiza ile roho ya ushindi.
And you impart the spirit of victory.
Amen. Ile roho ya upako ya ushindi unaambukiza.
The spirit of anointing.
Useme sasa hii leso naifanyaje? Unaona wengine mnachukua leso afu mnaweka kwenye kifua hapo na ining'iniza hapo, tafikiri vile scarf. Sasa kuna siku moja nikakutana na watu kama watatu hivi. Wamekaa wadada wamening'iniza leso zao hapo, wako ofisini.
I found certain ladies are hanging their handkerchiefs in the office.
Wako ofisini. Na bahati nzuri walikuwa matela wale.
And they were tellers in a certain bank.
Kwenye benki moja hivi. Ni wanangu wa kiroho. Wamekaa ofisini wamening'iniza hapa matela.
They are my spiritual children.
Hey, baba, tumefurahi kukuona. Nikamwambia Mungu awabariki sana benki moja hivi.
When they saw me, they greet me.
Mungu awabariki, mnaendelea salama. Nikamwambia vipi, nataka kwenda kula chakula? Kwa nini mmening'iniza hizi scarf? Kama unajua unapoenda hotelini kuna yale matambaa unakuona unaweka hapa chakula kisikuangukie.
They were hanging those scarves.
Kwa hiyo wameaning'iniza hapo. Ah, baba, si unaona hapa upako huu?
And say, you see here.
Sasa wewe ning'inize hapa, weka sehemu nyingine basi. Kwenye mfuko wa suruali au weka kwenye kitu chako pembeni, upako uko pale. Amen. Uwe hai. Lakini pia hata ukienda ukichukua ukafuta pale ofisini, kwenye meza, ukafuta kwenye kiti, alafu ukaihifadhi, inatosha.
Even if you take it and go and wipe it in the office.
Wengine mnawatisha mkining'iniza hivyo.
Mnawatisha. Unajua vifaa vya kiroho vya upako hivi vinatisha sana na wakati mwingine adui yako unayemtisha ndiye anayekuletea pesa,
You're scaring them like that. You know these spiritual items, they threaten. At times your enemy that you threaten the money is the one that brings for you property.
anayekuletea mali. Umenielewa? Sasa akifika hivi unatisha, anasema nitakuja baadaye, nitakuja baadaye, nitakuja baadaye.
So when you arrive like this and you're threatening and you say, I'll come later. To the Lord Jesus.
Ninakuombea, pokea upako mara saba wa Bwana.
I pray for you. Receive several anointing.
Pokea upako mara saba wa Bwana, na uende ukatumike mahali sahihi kwa wakati sahihi katika jina la Yesu Kristo.
Receive anointing several times of the Lord. And you go and serve in the right place at the right time in the name of Jesus Christ.
Mahali ambapo upako wako hauhitajiki, ninaomba usitumike mahali hapo.
In a place whereby you're not needed, your anointing is not needed, it should not be used there.
Na mahali ambapo upako wako unahitajika, ukatoke kwa nguvu na kuwafungua waliofungwa mbele yako.
A place whereby your anointing is needed, you should come out powerfully and deliver those who are bound before you.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.